Yes, hello.
Habari, Speedy Key hapa. Napenda kukutaarifu mteja wetu, mzigo ulioagiza nasi umeshawasili ofisini, karibu kwa ajili ya kuupokea.
We, msiniambie. Mara hii mizigo yangu imefika.
Paukwa pakawa, tulizani ni ndoto, mara kweli ikawa. Wafanyabiashara walipata shida kuleta mizigo toka ughaibuni. Fanueli mwenye akili nyingi, njia bora kabuni, akafungua kampuni bora isiyo na stress kusubiri mizigo. Speed Key Express Air Cargo wanasafirisha mizigo kwa njia ya ndege kutoka China. Bei zao ni rahisi sana na janja janja hakuna. Ewe Mtanzania, ukitaka mizigo yako ifike Tanzania haraka kutoka China, basi watafute Speed Key Express Air Cargo.
Wasiliana nasi kupitia namba 0762 16 66 92. Namba ya China ni +86 13 24 28 48 84 1. Ofisi zetu zinapatikana Kariakoo, mtaa wa Muhonda na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Speed Key Express Air Cargo ni usafiri nafuu.
Bro, mi bwana kiukweli naupenda sana mziki. Na ndoto yangu kubwa mi kuja kuwa kama Harmonize vile, yani niwe najua kuimba kama yeye.
Unataka uimbe kama Harmonize?
Ndio napenda niwe naimba vile vile yani.
Sasa unajua nini? Kuimba sio kazi sana. Kuimba ni kitu simple tu ambacho watu hawaelewi Harmonize anachokifaa.
Anachokifanya.
Mimi nataka nikupe siri ya
Siri ya mafanikio na mimi ndo naitaka hiyo bro.
mafanikio ya
Ya Harmonize. Mimi ndo naitaka hiyo bro wangu hiyo.
Unataka ujue kuimba tu au unataka hadi na kila kikohozi kile?
Na vile vile kama anavyokohoa vile, kwa sababu mimi kila nikijaribu kukohoa mimi nashindwa.
Yaani
Sasa na mimi nakitaka hicho kikohoa, na mimi nataka nione nakohoa. Lakini sio lazima kukohoa, si unaweza hata ukaja ukawa na staili yako ya kupiga miayo.
yote inawezekana. Umeelewa? Sasa usione watu wanaimba tu ukafikiri labda wanaimba kipaji pekee. Sio kweli. Bangi.
Banki.
Sasa
Banki fanyeje tena?
wewe unaona mtu vile anavyoimba, anapita kwenye njia, anaimba vizuri. Ile sasa ukishavuta bangi hatari. Wewe unaonaga wasanii sometimes anatoa nyimbo yake alafu anakatika viuno, bangi zile. Hii
Mimi ndio maana nikijaribu hivi kufanya hivi katika hivi siwezi.
sasa ile umesikia?
Kukohoa vile siwezi.
Ukikohoa au ukitaka kuimba vizuri bila ya bangi, kifikia hatua unataka kukohoa, kama hujavuta bangi unajamba.
Hii inanitokeaga, nimeona inanitokeaga.
Sasa usifanye hivyo, itakudhalilisha mbele za watu. Vuta bangi ndio ukakohoe.
Da. Kumbe kuvuta bangi unafanya chochote. Hapo sasa ndo unanipa picha.
Umeona?
Hapo ndo unanipa picha sasa.
Yaani wewe kama unataka kuimba vizuri ile reality, super quality voice.
Na hii ili ujue kuimba kama Hamu atakiwa uvute ngapi?
Sasa kama unataka kuimba kama Harmonize, kwa siku unavuta bangi hizi, ukivutisha bangi sita tu ukapitiliza singeli.
Tatu. Narudi kwenye singeli.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kumbe bangi ndio kila kitu.
yaani ukishavuta bangi una uwezo wa kujichora tattoo, una uwezo wa kutoboa pua, una uwezo wowote, yani bangi inakupelekesha yenyewe wewe unavyotaka.
Sasa na mimi hiyo tattoo mimi ndo naitaka kwa sababu kila siku roho yangu ina sita, kumbe bangi sijavuta.
Sasa ngoja hapa nilikuwa napiga kadi, acha nikupe hichi chenyewe.
Nipe. Nikitoka hapa tunaenda kuchora tattoo. Toka hapa. Haya. Hapo unaipatia wewe.
Unaona mtu kaka jaa. Au alipita basi kajala huko.
Sio. Hii yenyewe hii.
Sema bange ni bango.
Bange ni bangue.
Huku navuta. Nataka nikiiba.
Nataka nikiiba.
Nisikamatwe, na hata kama nikikamatwa
Na hata kama nikikamatwa nisipigwe,
nisipigwe, na hata kama nikipigwa nisiumie, na hata kama nikiumia
na hata kama nikipigwa nisiumie, hata kama nikiumia
nisife, na hata kama nikifa
nisife, na hata kama nikifa
niende peponi.
niende peponi.
Unaitikia amina.
Amina,
Niende peponi. Afu unakoa kidogo.
amina. Allah.
Malizia na ushozi.
Kali Mandela was in prison. So
Kama unataka kuimba hip hop ndo unapiga sabangi, unachukua tatu lakini unazichanganya kinakuwa kibunda kinatoka kama hivi. Hapo ndo inatoka zile za vidikiuzi.
Ah, naonaga, naona ile bongo movie kadangolo. Balele sifidikiwa anapiga.
Huyo naye
Kumbe leo
Fidiki yule Mwanza.
aye Mwanza.
Mwanza, Mwanza.
Zile kumbe tatu naziweka pamoja.
Bangi zile.
Ah. Uje bro. Harmonize ana ngoma kali sana.
Ah, mbaya yule.
Kama ile aliimbaga ile sababu ya ulofa.
Sababu ya orofa.
Alitisha.
Sio kiuchila huyo.
Ah.
Ya kiuchila hiyo.
Kumbe.
Utafungwa.
Oh. Tuache. Sema bro. Mimi wazia kwenye maisha yangu. Nataka kuondoa ndege.
Ndege.
Si hawa kasuku.
Ya, nilijua aeroplane.
Wako. Ah, ile hatari zile mpaka uende showroom.
Kwanza zile zinalipukaga. Mimi nataka ninunue ndege juzi, nataka niambia wewe ndege zinalipuka nikaacha.
Ile afu matairi yake makubwa ile unaweza kumkanyaga mtoto.
Davido juzi kanipiga simu ananiambiaje? Oya, kwani usigombee urais? Nikamwambia wewe watu watanikataza.
Alafu yule Davido ndio mchezo wake kushawishi wenzie.
Unajua mimi nikiwa rais, wananchi wote kila mmoja anataka awe na usafiri wake. Kila mwananchi namnunulia viatu vya matairi.
Kila mtu.
Kila mtu. Sasa wewe nenda kaimbe hiyo verse sijui chorus, alafu nishirikishe.
Zamu yako niimbe.
Verse yangu niimbie nishirikishe.
Sawa. Una namba ya mama?
Namba ya mamako. Namba ya mamako ni namba. Tayari.
Nataka umwambie mimi nishakufa.
Umefariki? Ulikuwa unaumwa?
Nimeumwa sana, nimeumwa sana, nimeteseka, acha nikapumzike.
Pole pole.
Asante sana.
Sasa kwa hiyo inakuwaje hapo?
Mazishi hapo tufanye kesho saa 7 au unaonaje?
Mimi nitajitolea sana.
Na bosi bwana naumia kwa nini nimefariki?
Wewe na nini marehemu aliagi bwana.
Kumbe alia anakuwa juu ya.
Pole.
Sasa talia juu mbinguni.
Acha tulie sisi. Mimi nafikiri kesho saa 7. Baada ya swala tuzike tulale.
Mimi nitashiriki kwenye mazishi.
Kibako waniuma.
Mimi mwenyewe nimeumia kufa. Kwa nini nimekufa mimi? Mama.
Sikia, sasa sikia, usililie hapa, usililie.
Mimi nimekufa.
Utajaza watu, usililie hapa.
Nimekufa mpaka nyumbani.
Sasa umesikia? Sanda nitashonesha mimi.
Ah, mimi natoka kaburi.
Safari njema.
Vipi vipi? Wewe ulikuwa unatoka?
Natoka.
Ana nimekuwa kama bahati kukupata. Na niseme tu mimi naumia sana kuona unachelewesha kunijibu, yani jibu langu unanizungusha, kila nikija umeingilia huku, umetokea huku. Kwa nini?
Jibu gani?
Yaani siku zote mimi nakutongoza, unanizungusha, mara umeingilia huku, umetokea huku. Sasa bora uwe mwazi. Sema jibu moja bwana kwamba mimi nimeelewa, mimi hivi. Kuliko kwanza hivi kunizungusha, kwanza unapata dhambi.
Stani, uko sawa sawa kweli mwanangu?
Ona sasa. Muona unaanza kuniwekea mazingira, yani ili ionekane kama mimi mtoto wako sijui. Mimi nazijua hizo, mtu anakwambia si kakangu, wewe kama kakangu nazijua ndio unazoziweka wewe ujue. Hivyo unakosea. Alafu labda unajua mimi lengo langu sio kukuchezea. Mimi lengo langu nataka tufike mbali yani tuwe wakubwa, yani watu wakituona tunasafiri madubai mawapi. Alafu yani mimi nataka funge pingu za maisha. Yani kifupi mimi nataka kifo ndio kije kitutenganishe.
Stani, una akili kweli kweli? Mzima wewe? Wewe kunitongoza mimi kweli?
Katika kitu ambacho sikipendi na sikihitaji, mapenzi ya kupigana. Mimi mapenzi ya kupigana na mimi mwiko. Hivyo hujaingia kwenye ndoa. Hivyo ukiingia kwenye ndoa inakuwaje? Wewe si utanitesa wewe.
Unanitongoza mimi mama?
Mama.
Hivyo una akili sawa sawa wewe? Ha? Stani.
Mama, mimi naomba unisamehe mama yangu. Naomba unisamehe. Nisamehe sana mama, nimekukosea. Yaani nisamehe sana mama.
Stani mwanangu, uko sawa sawa kweli?
Mama, mimi niko sawa mama.
Ha?
Mimi bange tu tena nimevuta skanka yani.